Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake, kwa taufiki yake kutujalia kuhudhuria mahala hapa. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kilichotutoa katika majumba yetu isipokuwa ni kwa ajili ya kuja kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakika malipo makubwa yanapatikana kwa mtu ambaye anaacha mihangaiko yake anakuja kwa ajili ya kujifunza dini. Malipo yake ni makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni neema ambayo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni vijana wangapi ambao wako huko mtaani hawaoni umuhimu wa kujifunza dini? Wengine wanarandaranda tu huko mtaani hawaoni umuhimu wa kujifunza dini. Kwa hakika ukijifunza dini manufaa yake ni makubwa. Lakini kijana ambaye hajitambui, hajifunzi dini, yuko mtaani, mwisho wa siku anaingia katika makundi, mwisho wa siku namkuta amechoka mbaya kabisa. Ukiambiwa huyu ni kijana ambaye anahitaji hata baadaye kuwa na familia, yeye mwenyewe ameshakata tamaa. Hata na wewe ukimwangalia pia utamkatia tamaa kwamba hivi kweli huyu kwa hali aliyokuwa nayo hii itafikia mahala ataoa, itafikia mahala atapata watoto kwa hali hii alionayo? Utamkuta amechoka mtaani huko anajichoma sindano yeye mwenyewe, yuko hoi. Mwingine analala nje, hajui kwamba hata amelala nje. Anakuja kuamka asubuhi anashangaa yuko nje. Mazingira kama haya wanayo vijana wa hivi sasa. Lakini kama wewe kijana Allah amekujalia, unajitambua, unakuja hapo unasoma dini, kwa hakika hii ni neema kubwa sana. Pamoja na kwamba mazingira ya kusoma dini ni magumu kupita maelezo, lakini wanafunzi akivumilia, mwisho wa siku atakuja kuishi vizuri. Kwa hiyo fanyeni subira, kuweni na subira, endeleeni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awafanyeni wepesi katika safari hii, msije mkawa ni wenye kukatisha na kuishia njiani. Tukiwa tunaendelea kusoma Al-Usulu Thalatha, sherhe ya Sheikh Fauzani hafidhahullahu ta'ala, Sheikh Fauzani anasema walihadha qad yakunu minan nasi man yufni umrahu fi ibadati llah. Asema huenda qad yakunu, qad yakunu, qad inapoingia Katika fi'lu madhi huwa inafidisha nini? Inafidisha tahqiq. Qad inapoingia katika fi'lu madhi inafidisha nini? Tahqiq. Na inapoingia katika fi'lu al-mudhari' inafidisha nini? Taqlil. Inafidisha nini? Taqlil. Mara chache sana. Lakini ikiingia kwenye fi'lu madhi hiyo ni uhakika. Qad jaa rajulu, uhakika mtu ameshakuja. Lakini ukisema qad yati au qad yajiu, yani huenda, huenda akaja, kwa ni mara chache yani. Kwa hiyo hapa anasema wa qad yakunu minan nasi, huenda ikawa kwa baadhi ya watu, man yufni umrahu, kuna mtu ambaye anamaliza umri wake, yufni umrahu, anamaliza umri wake, fi ibadati llahi, katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa fi ta'atihi, na anamaliza umri wake katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa fi faqrin, na yeye akiwa katika ufakiri, hana kitu, hana mali, sio tajiri, wa fi hajatin, na yuko katika uhitajio wa hali ya juu, wa qad yakunu madhuluman, na wakati mwingine huenda akawa amedhulumiwa, madhghutan alaihi, amebanwa, yani katika maisha amebanwa, amebanwa, madhghutun alaihi, amebanwa katika maisha yake, mudhayyaqan alaihi, amedhikishwa, anaishi kwa dhiki, wala yanalu shay'an, na wala hapati chochote, min jazai amalihi, malipo ya matendo yake, min jazai amalihi, malipo ya matendo yake, fi hadhihi dunya, katika dunia hii. Yani katika dunia hii anakuwa hakuna anachokipata, hakuna anachokipata katika dunia hii. Kwa hiyo anaishi katika mazingira magumu, maisha yake ni magumu. Kila siku akiamka asubuhi anawaza kwamba chai nitakunywa na nini. Anaishi katika mazingira magumu, lakini yeye yuko katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, yeye yuko katika ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na ugumu wa maisha, lakini bado yuko katika ibada. Wa ala al-aksi, na kinyume chake, wa ala al-aksi, na kinyume chake, yakunu minan nas, anakuwa mtu katika watu, kafirun, anakuwa ni kafiri, mulhidun shirirun, ni mpinzani, mulhidun mpinzani, anapinga amri za Allah subhanahu wa ta'ala, shirirun ni mshari, yasrahu, anatoka asubuhi mapema, yasrahu, anatoka asubuhi mapema, wayamrahu, na anakuwa na furaha, anastarehe katika ulimwengu, fi hadhihi alhayati, katika maisha haya ya dunia, wayatanaamu, na vile vile anapata neema nyingi nyingi, wayuta ma yashtahi, na anapewa kile anachokitamani. Yani akitamani nipate kitu fulani anapewa na Allah subhanahu wa ta'ala bila hata kucheleweshwa. Wayarkabu ma harrama Allahu, na anayafanya yale ambayo Allah amemharamishia. Wayadhlimu, na wakati mwingine wayadhlimu alibada, anawadhulumu waja. Anakudhulumu, anakwambia nenda mahala popote unapotaka kwenda, mimi huniwezi, hujanijua kwamba mimi ni nani, anamfanyia dhulma. Wayatadi alaihim, na anawadhulumu juu yao. I'tidaa ni kuwafanyia watu uadui. Wayatadi alaihim, na anawafanyia uadui. Wayatadi alaihim, anawafanyia uadui. Wayaakulu amwalahum, na anakula mali zao. Wayaktulu bighairi haqqin, na anaua pasina ya haki. Wayatasallatu, na anawasalitisha watu. Watu wengine wanasalitisha, wanakuwa ni wenye kumtumikia. Yatasallatu, anawasalitisha watu, wanakuwa ni wenye kumtumikia. Niliwaambia siku moja kwamba wale washirikina kule Singida walikuwa wana mabaunsa. Yaani wakiambiwa kwamba kamata huyu tumchinje, unakamatwa na unachinjwa. Yaani wale wamesalitishwa kumtumikia yeye, anafanya hivyo. Wayatajabbaru, na anakuwa na kiburi. Wayatajabbaru, anakuwa na kiburi. Thumma yamutu ala halihi, kisha anakufa akiwa na hali hiyo.
Anakufa akiwa na hali ya kuwadhulumu watu, anakufa na hali ya kutokumwabudu Allah, anakufa na hali ya kuwa yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Ma asabahu shay'un min al-uquba, katika dunia hii hajapatwa na adhabu yeyote. Ma asabahu shay'un, hakupatwa na kitu chochote, min al-uquba, katika adhabu. Hal yaliqu biadli llahi subhanahu wa ta'ala, je, jambo hilo linaendana, yaliqu, linaendana na uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa hikmatihi, na hikma yake, an yatruka hadha almuti'a, amwache huyu ambaye anamtii, biduni jazain, bila ya kumlipa malipo yaliyokuwa mazuri. Alimtii alafu aje amtweze tu, amwache, inawezekana hiyo? Wa an yatruka hadha alkafira, na amwache kafiri huyu, biduni mujazati, pasina kumlipa kutokana na ukafiri wake na maovu aliyokuwa akiyafanya. Hadha la yaliqu biadlihi subhanahu wa ta'ala, jambo hili haliendani kabisa na uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika, na kwa sababu hiyo basi, jaala daran ukhra, Allah amejalia kwamba kuna nyumba nyingine baada ya nyumba hii ya duniani, maisha haya ya duniani, kuna nyumba nyingine. Ukishaondoka hapo ukienda huko, kuna nyumba nyingine, kuna maisha mengine. Yujaza fiha almuhsina, hulipwa ndani ya nyumba hiyo na ndani ya maisha hayo hulipwa mwema, biihsanihi, atalipwa kutokana na wema wake. Walmusia biisaatihi, na muovu atalipwa kutokana na uovu wake, na mkosaji atalipwa kutokana na kukosea kwake. Fatadhharu fiha thamaratul a'mal, huko sasa kwenye hiyo nyumba, huko akhera, yatadhihiri, fatadhharu fiha, yatadhihiri ndani ya nyumba hiyo thamaratul a'mali, matunda ya nini? Matunda ya matendo. Kama ulifanya vizuri utalipwa vizuri, kwa mabaya. Kwa hiyo kule ndiyo kutadhihiri matendo. Fadunia daru amalin, dunia hii ni nyumba ya matendo, ni sehemu ya kufanya kazi. Wa amma al-akhira, ama akhira, fahiya daru jazain, hiyo ni nyumba ya malipo. Hapa duniani unafanya matendo, malipo yake utakwenda kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana swala la kulipwa malipo limefichwa na Allah, hakuna anayefahamu. Yaani mfano malipo ya kukaa darasani kama hivi yangeonyeshwa na Allah kwamba ukikaa darasani unapata haya, watu wakayaona, watu wangeacha kazi zao na wangekimbilia wote kuja kukaa hapa. Ndiyo maana salafi moja anasema, lau bada linnas, lau ingelionekana kwa watu thawaba majlis liilmi, thawabu zinazopatikana kutokana na mtu kukaa darasani kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, la taraka kullu dhi shughlin shughlahu, kila mwenye kazi angeacha kazi yake akimbilie darasani kwa ajili ya kwenda kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah ameficha malipo yake. Watakuja wale ambao wanajitambua na wanajielewa na wanatafuta radhi za Allah na wanajua kwamba duniani hapa ni mahala pa kutenda, tutende hapa tukalipwe kesho na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo wanakuja wakiwa wanaamini kwamba sisi malipo yetu yapo na thawabu tunazozipata kutokana na kukaa darasani thawabu zake ni nyingi. Ndipo watu wachache katika wengi wanakuja wanakaa darasani kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imma jannatun wa imma nar, imma huko siku ya kiyama, siku ya mwisho, ima mtu atakwenda peponi au atakwenda motoni. Walam yatrukuna hamala, kwa hiyo Allah hakutuacha hivi hivi, kama yadhunnu almulahida, kama yadhunnu almalahida, kama wapinzani wanavyodhani, wadahariyuna, na wale watu ambao wanaamini zama, wanaona kwamba wao hakuna ambacho kimetuleta sisi hapa duniani. Kilichotuleta sisi ni nini? Ni zama. Sisi tumeletwa na zama, na zama ikiamua ituondoe itatuondoa, na tukishaondolewa hakuna kitakachoendelea huko akhera.
Ndio wanadhani hivyo. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waqalu, na walisema makafiri, ma hiya, hayakuwa haya maisha ya duniani, illa hayatuna dunya, isipokuwa ni maisha yetu ya duniani, namutu wa nahya, tunakufa na tunahuika, tunakufa na tunaishi. Wama yuhlikuna, na hakuna kinachotuangamiza, hakuna kinachotufisha, illa daharu, isipokuwa zama. Ikifika zama tutaondoka. Wama lahum bidhalika min ilmin, na wao hawana chochote katika hilo, hawana elimu ya chochote katika hilo. Inhum illa yadhunnun, hawakuwa wao isipokuwa wanadhani tu. Hadhihi maqalatu almalahida, hayo ni maneno ya wapinzani. Alladhina la yu'minuna bilba'th, wale ambao hawaamini kufufuliwa, wanushur, hawaamini kwamba kuna siku utafufuliwa na mtalipwa kutokana na mlioyafanya, hawaamini. Waqad ankara Allahu azza wa jalla, na hakika amepinga Allah subhanahu wa ta'ala alaihim, kuwapinga hao wanaopinga kufufuliwa. Faqala, akasema, afanaj'alu almuslimina kalmujrimin, hivi tutawafanya Waislamu kama waovu? Maana wao wanasema sisi wote ni sawa tu, yule anayefanya mema ni sawa, anayefanya makosa ni sawa, na malipo ni sawa sawa. Allah anauliza, afanaj'alul muslimina kalmujrimin, je tutawafanya Waislamu kama waovu? Ma lakum kaifa tahkumun, mna nini nyinyi na mna hukumu nini? Ma lakum, mna nini nyinyi? Kaifa tahkumun, ni vipi mnahukumu? Hii hukumu mnayoitoa mnaitoa wapi? Waqala ta'ala, nakasema Allah, am hasiba alladhina ijtarahu sayiati, au wanadhani wale ambao wanafanya makosa, wanafanya madhambi, wanafanya maovu, an naj'alahum kalladhina amanu, tutawafanya kama wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya matendo mazuri, saa mahayahum, kwamba maisha yao ni sawa sawa. Maisha ya Muislamu ni sawa sawa na maisha ya kafiri. Ni kitu kinawezekana kweli? Wa mamatuhum, na kufa kwao pia ni sawa. Yani kifo cha Muislamu, namna Muislamu anavyokufa ndivyo anavyokufa kafiri. Allah anasema saa ma yahkumun, ni hukumu mbaya kabisa ambayo wanaihukumu. Haiwezekani maisha ya kafiri yakawa kama ya Muislamu. Haiwezekani maisha ya Muislamu yakawa kama ya yule asiyekuwa Muislamu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Haiwezekani kifo cha asiyekuwa Muislamu kikawa kama cha Muislamu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kisha Allah akasema, am naj'alu alladhina amanu, au tuwafanye wale ambao wameamini, wa amilu salihat, na wakafanya mema, kalmufsidina, kama waovu, kalmufsidina fil ardi, kama wenye kufanya ufisadi na uharibifu katika ardhi. Am naj'alu almuttaqina kalfujar, au tuwafanye wacha Mungu kama vile waovu. Ni kitu ambacho haiwezekani. Fahadha la yumkin, hili haliwezekani, wala yakunu abadan, na wala haitokuwa hivyo milele. Rabi'an, bal arsala ilaina rasula, bali Allah ametutumia sisi mitume. Sharhu ya kipengele hicho, Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala anasema, lamma kanat alibadatu, ilipokuwa ibada, la yajuzu an na'khudhaha min istihsanina, kutokana na hisia zetu. Istihsanina, hisia, au taklidi fulani wa ilani minan nas, au kumfuata. Taklidi ni kufuata kijinga, yani kumfuata mtu ambaye hana dalili. Unasema muda wa kuwa huyu ndio shekhe wangu, mimi namfuata hivyo hivyo, akikosea atajua mwenyewe, mimi namfuata. Haitakiwi kwa Muislamu kuwa hivyo. La yajuzu Yani haifai kuchukua ibada kwa hisia zetu, haifai kufanya ibada kwa hisia zetu, lakini pia haifai kufanya ibada kwa kufuata kijinga, ima kumfuata mtu wa ilani. Ilani ni kumfuata mtu maalumu, mtu fulani. Ilani minan nas, kumfuata mtu fulani. Arsalallahu ilaina rusulan, Allah ametutumia mitume, tubayinu lana, wanaotubainishia sisi, kaifa naabuduhu, vipi tunamwabudu yeye. Lianna alibadati tawqifiyya, kwa sababu ibada ni tawqifiyya, ni kitu ambacho kimewekewa mipaka. Tawqifiyya ni kitu ambacho kimewekewa nini? Mipaka. Ukiambiwa dhuhuri raka 4, usije ukasema kwa nini iwe raka 4, nikifanya raka 5 sitakuwa ni kheri zaidi, sinazidisha kheri. Ibada ni nini jamani? Tawqifiyya, ibada imewekewa mipaka. La yajuzu an na'budu Allah, haifai kumwabudu Allah bishai'in, kwa jambo lolote, illa bima shara'ahu, isipokuwa kwa jambo ambalo Allah ameliwekea sheria. Fahimtum? Falibadatu tawqifiyya, ibada bwana ni tawqifiyya, yani natakiwa usimame. Qif. Kuna salafi mmoja anasema qif min haythu waqafu, simama pale waliposimama maswahaba. Qif min haythu waqafu, simama pale waliposimama maswahaba. Usije ukajidai kwamba wewe ni mjanja sana ukaanza kuongeza mambo katika dini. Wao walikuwa ni wajuzi kuliko sisi. Nani leo anaweza akasema kwamba sisi ni wataalamu sana kuwashinda maswahaba wa Mtume? Yupo mtu wa namna hiyo? Hayupo. Kwa simama pale waliposimama maswahaba. Falibadatu tawqifia, ibada bwana ni tawqifia, yani kuna mipaka. Ala ma jaat bihi rusuli, kwa yale waliokuja nayo mitume alayhimu salatu wassalam. Falhikmatu min irsali rusuli, hikma ya kutumwa mitume, an yubayinu linnasi, ni kwa ajili ya kuwabainishia watu, kaifa yaabuduna rabbahum, namna ya kumwabudu Mola wao, wayanhauhum ani shirki, na kuwakataza kutokana na ushirikina, walkufri billah azza wa jalla, na kuwakataza kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi muhimmatu rusuli alayhim salatu wassalam, hilo ndio jambo ambalo ni la muhimu ambalo wametumwa nalo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwarabu anaweza akaja hapa akakuuliza ma hiya muhimmatu rusul, utashindwa. Mwarabu anaweza akaja hapa akakuuliza swali hilo, muhimmatu rusul ni upi? Utamwambiaje? Aiwa, wao wamekuja kwa ajili ya an yubayinu linnasi kaifa ya'buduna rabbahum wa yanhauhum 'ani shirki wal kufri billahi azza wa jalla. Sawa jamani, eh? Walihadha yaqulu alayhi salatu wassalam, na kwa sababu hiyo basi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man amila amalan, yeyote atakayefanya kitendo, laisa alayhi amruna, kitendo ambacho hakipo katika jambo letu, fahuwa raddun, jambo hilo na kitendo hicho kitakuwa ni chenye kurudishwa, hakitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Falibadatu tawqifiyya, ibada ni tawqifiyya, unatakiwa usimame pale ulipoelekezwa, usisogeze mguu kuongeza kwenda mbele. Walbid'u marududatun, na uzushi utakuwa ni wenye kurudishwa. Bid'a, jambo ambalo umelifanya ambalo halina maelekezo, utarudishiwa wewe mwenyewe. Fahimtum? Wal khurafatu marududatun, na mambo ya kikhurafi yatarudishwa vile vile. Mambo ya kikhurafi, ukhurafi ni nini? Aywa, barakallahu fikum. Ukhurafi ni mtu kufanya mambo bila ya dalili, kufanya ibada bila ya dalili, anaitwa ni khurafi. Khurafi ni mtu anayefanya ibada bila ya dalili, yeye anafanya tu na anaona yuko katika kheri. Hata ukimwambia kwamba hii ni bid'a, huu ni uzushi, yeye anang'ang'ana tu, Anaona kwamba hiyo ni kheri. Ukhurafi ni kufanya ibada bila ya dalili. Fahimtum? Wattaqlidu al-a'ma marfudhun, na kufuata kiupofu. Taqlid al-a'ma, na kufuata kama vile mtu kipofu, marfudhun, jambo hilo limekataliwa. Leo kuna baadhi ya watu ambao yani hawezi kufanya kitu isipokuwa mpaka apate maelekezo kwa mtu mmoja tu. Yaani utafikiria dunia hii nzima alimu ni mmoja tu. Kwa hiyo amekuwa na taasubi kwamba mwalimu wake ni fulani, kupokea kwa mtu mwingine hataki. Ha? Anafuata taqlidul a'ma, kufuata kijinga kama vile mtu ni kipofu. Unatakiwa akili yako iachie huru, usiibane akili yako kwa mtu fulani, akili yako isibebwe na mtu fulani. Kila kitu lazima ufuate kama anavyosema. Yaani mwanadamu kuna wakati mwingine anakosea na kuna wakati mwingine anapatia. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa uiachie akili yako huru, hata maulama wengine pia waulize. Fahimtum? La tu'khadhu al-ibadati, la tu'khadhu al-ibadatu, hazichukuliwi ibada illa min ash-shari'ati allati, isipokuwa inachukuliwa ibada katika sheria ambayo jaa biha ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama, amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ibada zote zinatakiwa zichukuliwe kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukija kwa upande wa swala, Mtume anasemaje? Sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Ukija katika ibada zingine, Mtume anasema khudhu anni manasikakum, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi ibada zenu zingine. Ibada zote chukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa Mtume alikuwa anaelekeza ibada za hija, lakini inaingia na ibada zingine vile vile. Ibada zote tuchukue kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alichokifanya Mtume tukifanye, alichokikataza Mtume tukiache, ambacho hajakifanya kabisa Mtume tukiache, kwa sababu tu Mtume hajakifanya, tukae nacho mbali, kama tunahitajia kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qauluhu, kauli yake mtunzi aliposema bal arsala ilaina rasula, bal Allah ametutumia mtume, huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Mtume anayekusudiwa hapa ni nani? Ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khatamun nabiyyin, mwisho wa manabii. Arsalahu, amemtuma, liyubayyina lana, kwa ajili ya kuja kutubainishia na kutuwekea sisi, limadha khalaqana, kwa nini Allah ametuumba. Wayubayinu lana kaifa na'budu Allaha azza wa jalla, na kutubainishia sisi namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ibada hii inatakiwa ifanywe kwa utaratibu huu. Kwa ibada zote zimefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni vipi tutamwabudu Allah. Wayanhana ani shirki wal kufri, na kutukataza sisi na ushirikina na ukafiri, wal maasi, na maasi ya mengine. Hadhihi muhimmatu rasulu sallallahu alayhi wasallam, hadhihi muhimmatu rasuli sallallahu alayhi wasallam, huu ni umuhimu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad balagha albalagh almubin, amefikisha tena ufikishaji ambao uko wazi. Adda alamanata, ametekeleza amana. Wanasaha alummata, na ameunasihi umma alayhi salatu wassalam. Wabayana wawaddaha, na akabainisha na kuweka wazi. Watarakana ala almahajjati albayda, na ametuacha sisi tukiwa katika njia iliyo wazi. Ala almahajjati albayda, Ametuacha sisi katika nini jamani? Katika njia iliyokuwa wazi. Lailuha kanaharuha, lailuha kanahariha, yani usiku wake ni kama mchana wake. Yani namna tulivyoachwa, usiku wake ni kama mchana wake. La, anasema la yazighu anha, hatopondoka na kuachana na njia hiyo, illa halikun, isipokuwa aliangamia. Wa hadha kama fi qawlihi ta'ala, na hili kama ilivyokuja katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilisheni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizienu juu yenu neema zangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ndio dini yenu. Kwa hiyo Allah aliposema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, kwa maana dini imefanyaje jamani? Dini imekamilika, haihitaji mtu wa kuja kuikamilisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dini imekwisha kukamilika. Kuna kauli tunaisemaga mara kwa mara, ni muhimu sana wanafunzi kuihifadhi, kauli ile ya Imam Malik. Anasemaje? Ha? Man ahdatha fil islami sunnatan yaraha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala. Yeyote atakayezua katika Uislamu bid'a, uzushi ambao anauona kwamba ni mzuri, huyu atakuwa na mtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana. Amefanya khiana kwenye nini? Amefanya khiana katika ufikishaji. Kisha akasema ma lam yakun yawma idhin dinan, jambo ambalo halikuwa ni dini wakati aya hii inateremka. Alyawma akmaltu lakum dinakum, jambo ambalo halikuwa ni dini wakati aya hii inateremka. Falan yakuna alyawma dinan, hata leo hii haiwezekani likawa ni dini, tutalikataa kwa sababu halikuwepo wakati aya hii inateremka. Leo ni mambo mangapi ambayo yamezuliwa? Mambo mengi, mambo mengi yamewekwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kila ibada watu wamezua na wameweka mambo yao, na hasa watu waliofanya kazi kubwa ya kuzua katika dini hii ni Mashia. Wameiharibu hii dini kweli, wameweka mambo mengi, tumewekewa makorokoro mengi ambayo Waislamu wanakuwa hawayajui, wanafanya mambo hayo na mpaka leo wanaendelea na makorokoro hayo, lakini pia hata kusoma hawataki. Kwa jambo ambalo halikuwa ni dini wakati aya hii inateremka, haiwezekani hata leo pia liwe ni dini. Jambo ambalo halikuwa ni dini wakati aya hii inateremka halitokuwa ni dini pia, haitowezekana. Fahimtum? Hata kama likaonekana jambo hilo ni zuri, muda wa kuwa tu halikuwepo wakati aya hii inateremka, jambo hilo hatutolikubali kuwa ni dini. Fahimtum? Khamisa, tano, faman ata'ahu, atakayemtii mtume, dakhala aljanna, ataingia peponi. Waman asahu, na atakayemwasi mtume, dakhala nara, ataingia wapi? Motoni. Asharhu, Sheikh Fauzani anasema qauluhu, kauli ya mtunzi wa kitabu hichi aliposema man ata'ahu, atakayemtii mtume, ai fima amara bihi, katika mambo ambayo ameyaamrisha mtume, dakhala aljanna, mtu huyo ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu, na kauli yake mtume aliposema, na kauli yake mtunzi wa kitabu hiki aliposema waman aswahu, na atakayemwasi mtume, ai fima naha anhu, katika yale ambayo mtume akayakataza, au katika mambo ambayo mtume hajayaelekeza hajayafundisha, dakhala nara, ataingia motoni. Hadha misdaquhu kathirun fil Quran. Jambo hili, aya ambazo zinasadikisha jambo hili la kumtii mtume, Aya hizo ziko nyingi sana katika Qur'an. Qala ta'ala, miongoni mwa aya hizo Allah anasema man yuti'ir rasula, yeyote atakayemtii mtume, faqad ataa Allah, huyo atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimtii mtume ndio umemtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na kasema Allah, wama arsalna min rasulin, na hatukumtuma mtume yeyote illa liyutaa biidhnillahi, isipokuwa mtume huyo atiwe, sio kutiwa tu, biidhnillahi, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala subhana, na amesema Allah, wa in tuti'uhu, wa in tuti'uhu, na ikiwa nyinyi mtamtii mtume, tahtadu, mtafanya nini? Mtaongoka. Waqala ta'ala, na amesema Allah, wa ati'u rasula, na mtiini mtume, la'allakum turhamun, ili muweze kuhurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ata'ahu ihtada, yeyote atakayemtii mtume ataongoka. Wa dakhala aljanna, na ataingia peponi. Wa man aswahu, na yeyote atakayemwasi mtume, dhalla, atapotea. Wa dakhala an-nara, na ataingia motoni. Qala sallallahu alayhi wasallam, siku moja mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba zake, kullukum yadkhuluna aljanna, nyinyi nyote au umati wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Qalu ya Rasulallah, wakasema e mtume wa Allah, wa man ya aba, ni nani atla? Mtume akajibu akasema, man ataani, yeyote atakayenitii mimi, akafuata suna zangu, akafuata mwenendo wangu, akafuata mafundisho yangu, dakhala aljanna, huyo ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man aswani, na yeyote atakayeniasi mimi, hataki kufuata mafundisho yangu, hafuati kufuata mwenendo wangu, hataki kufuata maelekezo yangu, faqad aba, huyu atakuwa amekataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqauluhu, basi kauli yake mtume aliposema aba, atakuwa amekataa, ai aba an yadkhula aljannata, atakuwa amekataa kuingia peponi. Sasa kama wewe hutaki, utaingizwa kwa nguvu kweli? Yaani wewe hutaki kuingia peponi, utakamatwa kwa nguvu, mkamateni jamaa huyu muingizeni peponi? Haiwezekani. Hataki, basi mwacheni. Kwa hiyo maisha ya peponi Muislamu atayatengeneza mwenyewe kwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuyafanya yale ulioelekezwa na Mtume na kuyaacha yale ambayo umekatazwa na Mtume na kuyaacha yale ambayo Mtume hajayafanya. Kaa nayo mbali. Hapo wewe utakuwa unatengeneza sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yule ambaye anamuasi Mtume, anakwenda kinyume na mafunzo ya Mtume, huyu anatengeneza njia ya kwenda motoni. Mwacheni, amekhtari mwenyewe, amechagua mwenyewe kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yasma'u bi yahudiyun wala nasraniyun, hatosikia kutoka kwangu mimi myahudi yeyote, wala nasraniyun, wala mnaswara yeyote, thumma la yu'minu billadhi ji'tu bihi, kisha akawa si mwenye kuyaamini yale ambayo nimekuja nayo, illa dakhala an-nara, isipokuwa huyo ataingia motoni. Faman ata'ahu dakhala aljanna, atakayemtii mtume ataingia peponi. Waman aswahu dakhala an-nara, na yeyote atakayemwasi mtume ataingia motoni. Wa hadha huwa alfariqu baina almu'mini walkafiri, na hicho ndiyo kitenganishi kati ya Muislamu na kafiri. Kitenganishi hapo kikubwa ni nini jamani? Kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitenganishi kikubwa kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni nini? Ni kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallama. Atakayemfuata mtume huyo ndio muumini wa sawasawa, na atakayemwasi mtume huyu anatafuta matatizo. Mpaka hapo itakuwa ndio mwisho wa darsa yetu ya leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.